Baby, ni sawa tu mtoto alipass.
Kuna so guys, umeona venye mambo imekuwa. Jamaa alikuwa ameamua kujitoa, but tumeongea naye ndio at least mi nataka huyu msupa akuwe apate haki yake na ajue pahali mtoto wako. Tuliko tuanze kushinda tukini jamaa hataki kuongea pahali mtoto wako, huyu naye anauliza mambo na mtoto, ndio at least aambie huyu msupa ukweli, ndio kila mtu ajue ni nini yenye inaendelea. Sababu hata mimi niko na maswali mingi sana kulingana na venye huyu jamaa anajaribu kujibu hiyo swali ya mtoto wako wapi. Bila kusahau mama ya huyu alipass hakuambiwa, na ako na haki ya kuuliza mtoto wake ako wapi. So bro, at least muongee na msupa umwambie mtoto ako wapi. Wacha nikuweke hiyo. So mi nakurequest tu mwambie tu msupa pale mtoto ako, at least akuwe na ile peace of mind.
Sasa babe, sio rahisi sana vile. Nimekuwa nikinyamaza with the reason.
Kunyamaza aje? Unamaanisha aje unavyomaanisha kunyamaza? Juu mimi nataka kujua mtoto wangu ako wapi.
Babe, ilikuwa kama jioni hivi. Alafu nilipata nimetoka tu kidogo, nilienda kuwatch ball. Ilikuwa on Saturday. Pia unajua watoto wakiwa kwa half term, huwezi zuia mtoto kucheza na watoto wenzake. Hiyo ni kama we ni mzazi mbaya. Sasa watoto walikuwa wanacheza tu kwa compound, around ya compound. Walikuwa wanacheza cheza tu. Sa mi nikitoka kidogo nimeenda kuwatch ball, ilikuwa saa 11 hivi. Sa nikarudi kitu kaa saa 12:30, sioni mtoto. Nikaanza kujiuliza. Saa hii Mike haifikangi saa 1 kabla hajarudi kwa nyumba. Nikaanza kuuliza uliza, nikapiga simu, nikapigia hata sister yangu simu kama labda ako huko. Yeye pia akanijibu hajaona mtoto. Sasa nikashindwa, Miki anaweza enda wapi saa hii? Sasa kuna kijana fulani amezoea kucheza nayo sana, hata ndio walienda kucheza nayo bole. Sasa nikaenda kuuliza majirani. Oh, Brayo asharudi hapo? Akaniambia Brayo ako analala. Na Mike sijaona, na yeye ndiye anachezanga na Mike. Sasa mimi nikashindwa, kwani Mike ameenda wapi? Sasa yeye akaniambia, jirani akanijibu, Mike pia alikuja hapa analala tu hapo, hajaongea vile alirudi hapa, hajaongea kutoka saa 12. Sasa nikashindwa mtoto ameenda wapi? Nikajiuliza. Sasa nikamwambia tafadhali hebu muamshe Brayo atuambie penye Mike ako. Mike akasimama. Akaniambia walikuwa wanacheza kwa mtu. Babe, hilo jambo inanishika.
Unataka kumaanisha aje? Sielewi.
Sasa babe, huyo kijana akanipeleka hadi huko. Ilikuwa sasa saa 1 hivi. Ati anasema walikuwa wanacheza na Mike hapo kwa mto. Hata kuonyesha naweza kupeleka hadi kwa mto nikuonyeshe hata penye Mike Alianguka. Walienda kucheza huko kwa maji. Sasa akaniambia
Unataka kumaanisha walikuwa wameenda kuswim ama walikuwa wameenda kufanya nini kwa mto?
walikuwa wanacheza mpira. Sasa huyu kijana ndiye ananielezea, huyu Brayo, ati walienda kucheza mpira. Sasa mtu mmoja akagonga mpira ikaenda kwa mtu kwa maji. Yeye akaenda kuleta boli, kumbe ajui kuswim. Boli ilienda mbali.
Sasa unataka kumaanisha aje? Sikuelewi unajua. Niambie tu mtoto wangu ako wapi ama ni nini ili happen ama ni nini. Juu mimi hata sikuelewi hiyo story yote unanipatia. The only thing nataka sahii ni uniambie mtoto wangu ako wapi. Juu mimi nataka tu mtoto wangu. Taachana na hizo vitu zingine zote. Mtoto wangu ndio nataka.
Babe, haikuwa rahisi hata kuambia, hata kupigia simu.
Ni nini hiyo haikuwa rahisi kuniambia? Mtoto ni mgonjwa ama ni nini na ni nini si rahisi hapo.
Kwani bro, unajua mi
Hata mimi bado saa hii.
Hadi mimi sielewi Gidi juu sasa
kuna kitu hapa sielewi. Sababu I think ungekuwa wewe ni mtu mzima. Na okay, sijui ni nini yenye iko kwa akili yako, of which nafikiri ungekuwa tu nini, umwambie ilikuwa hivi na hivi na hivi, sababu unajua hapo umetuambia mtoto walikuwa wanacheza, sijui ukakuja ukapelekwa, sijui akaingia kwa maji. So mtoto ako wapi? Hiyo tu ndio swali yenye iko hapo.
Ako wapi?
Sababu I think ulikuwa umemwambia sijui mtoto utamuonyesha, sijui ataongea na mtoto.
As we talk, Ulikuwa umeniambia hata utanionyesha mtoi hata nikitaka sasa yako kwa nyumba.
So time yenye unaanza kusema story ya si rahisi,
Babe, haikuwa rahisi kuambia, haikuwa rahisi kuambia.
Niko hapa sahii uniambie. Mtoto wangu ako wapi?
hebu muweke wazi umwambie hii na hii ndio ili hapa, sababu kuna vitu hata mimi hapa sielewi. Wakati unasema yuko rahisi unamaanisha nini?
Unamaanisha nini?
Sa bro, haikuwa rahisi. Watoto walienda kucheza vile nimewaelezea. Sasa mtoto akienda huko, mtoto hakujua kuswim. Vile alifuata boli huko kwa mtu, hakujua kuswim. Sasa vile nilielezewa, vile alienda kuleta boli akazama huko.
Wasemaje? Akazama huko azinaje? Akazama azinaje sasa? Unajua sasa mimi nataka nijue mtoto wangu. Vitu unaniambia mimi hata hazi make sense. Si uniambie tu mtoto wangu, yes, tuseme maybe hakujua kuswim. Si alikuwa na wenzake. So what happened?
Babe, mtoto ali.
Mtoto ali?
Baby ni sote, mtoto alipata. Ni sote.
Hey, jamaa. Unataka kumaanisha nini? Unataka kusema nini? Ati mtoto wangu ali? Hebu ongea kitu unasema mtoto wangu ali?
Babe, haikuwa kupenda kwangu.
Okay. Jesus Christ. Mtoto wangu ali? Mtoto wangu alifanya nini? Like mtoto wangu mwenye nimemlea na mashida zote hizo zote. Okay. Jesus Christ.
Bebe burudi.
Nataka tu mtoto wangu.
Amka babe, amka babe. Please.
Nataka tu mtoto wangu. Achana na mimi.
Amka. Amka tulale. Please. Acha kulia.
Nataka tu mtoto wangu.
Please babe, please, please, please.
Unawezaje kuniambia sasa mtoto wangu amekufa?
Haikuwa kupenda kwangu.
Mamangu unasema alikufa huku niambia sasa hivi uniambia tena mtoto wangu amekufa, amekufa aje?
Hakuna vile ningekuambia.
Nataka tu mtoto wangu, nataka tu mtoto wangu nimuone ako wapi.
Ilikuwa uchungu kwangu sana. Hadi saa hii bado nasikia uchungu.
Uchungu wenye mimi sina uchungu, kwa sababu ungekuwa na uchungu ungeniambia nimekuwa nikiongea na wewe.
Haikuwa rahisi kuambia, hata kazi ungeacha. Please. Please baby, don't cry.
Nilikuwa na right ya kujua juu huyo ni mtoto wangu mwenye nimemzaa. Wewe mwenyewe unajua shida yenye nimepitia nikimlea huyo mtoto. Unakumbuka hata nikiwa na mimba yako ulikuwa unanipiga? Unakumbuka? Hebu toka hapa.
Hebu tuambie ni joke yenye unatufanyia sababu kitu hapa sielewi. Bro, mimi sijui ni joke yenye unatufanyia sababu itakuwa aje mtoto ali
Itakuwa aje Gidi mtoto wangu amekufa na hata siambiwi?
Brother, pia wewe unaelewa. Watoto kama wanacheza, huwezi shika mtoto ufunge na kamba kwa nyumba asitoke nje acheze na wenzake.
Mbona sikuambiwa? Mbona sikuambiwa mimi kama mama yake mwenye nilimzaa?
Hii haikuwa rahisi babe. Please. Please. Hadi mimi sasa nasikia uchungu.
Unasikia uchungu gani? Unafikiri sasa nasikia aje unaniambia mtoto wangu hata alikufa?
Bro, hebu tuambie joke yenye una sababu au ilikuwa aje
Jesus.
Brothers, nimekuelezea.
Gidi, hebu mwanaume mimi aniambie.
hukumwambia before ifike kuja afike hapa sasa. Okay, zingine ni accident huanga zina happen, but kwa nini hukumwambia?
Mbona kuniambia?
Brother, haikuwa rahisi. Hiyo kitu vile ili happen, niliita hadi mapolisi.
Mapolisi ndo ungewaambia na ungekuwa ndo ni mimi wa kwanza siku ya kwanza tu hiyo tu siku kitu ili happen ndo ungeniambia.
Ndio
Mbona hukuniambia?
ningekuharibia kazi babe. Ningekuharibia kazi. Hiyo ndio maana niliona ili ninyamaze tu. Ukikuja Desemba tutaongelelea hii.
Huo muda wote ni kwa sababu ulikuwa unaniambia, nikiuliza kila siku unaniambia mtoto wangu anacheza, mtoto wangu ako shule, kumbe unajua kitu yenye ili happen na huwezi ukaniambia.
Babe, nilikuwa nataka tu umalize job ukuje, alafu tuongee.
Hiyo job ndo muhimu kuliko mtoto wangu.
Bro, nini chenye kiko hapa swali ni je, wewe kitu yenye ulikuwa unaangalia ni akutumie tumie do ama vitu zingine za maana hukuambia?
Hiyo ndo kitu Gidi, kwa sababu kwani job ndo muhimu kuliko mtoto wangu, kuliko familia yangu. Nimeenda huko mamangu ndo huyo amekufa, nimekuja nimepata babangu huyu mwanaume.
Hebu muamshe kwanza. Hebu
Babe, please, please don't cry, please. Relax. Tafadhali tulia tu. Na kwamba kila kitu kitakuwa tu poa. Mtoto ni ya Mungu. Mungu ndiye alitupea, tena yeye ndiye amechukua. Atatupea ingine, please. Kila kitu kitakuwa tu poa, tafadhali babe. Nyamaza tu, nyamaza babe. Nyamaza. Tulia tu. Kila kitu kitakuwa tu poa. Umesikia babe? Nyamaza. Please. Hebu wake up twende tukae pale. Tuongee please. Nitakupeleka penye mtoto aliaga.
sasa bro, ukimwambia utampeleka pahali mtoto sijui ali sasa hiyo itamsaidia aje?
Itanisaidia na nini? Mimi nataka tu mtoto wangu.
Ili ndio roho yako itulie. Haikuwa kupenda kwangu, ni vile tu siwezi funga mtoto na kamba kwa nyumba please. Hata mimi hiyo siku sikuwa poa babe.
Hebu jaribu kumuinua nini umlete tukuje tuongee.
Twende tukae pale please.
Una joke kama wewe.
Twende tukae kwa shade tuongee kidogo babe. Don't cry. Don't cry babe. Wake up. Please, please don't cry please.
Bro, acha kujifanya caring na vitu za maana zenye unapaswa kumwambia ni vitu Zenye hata umwambii. Itakuwaje mtoto alipass na hujai mwambia of all the people? Watu nyumbani walijua?
Watu nyumbani walijua.
Kwao, wachana na kwenu.
Sikuambia.
Kwa nini?
Juu nilijua nikiwaambia nitaambia Mary, na sikuwa nataka iwe hivyo. Juu nilijua Mary akijua hata kazi angeacha, angeomba leave kurudi huko.
Lakini bro uko na roho ingine unyama. Itakuwaje mtoto wako amepass, mtoto hukupata na yeye wewe peke yako, ulikuwa na mamake. Yaani vitu zingine unafanya, unajua kuna vitu zenye unapaswa kuwa unamwambia, zingine hata kama umwambii. Itakuwaje mtoto wake alikufa ukakataa kumwambia?
Brother, hata wewe jifanya ni wewe. Hebu jifanya hivyo. Unajua hata kama wewe unaongea hivyo ni kama mimi ndio niliua mtoto.
Hatujasema uliua mtoto bro.
Vile unaongea.
Ni ile tu kuniambia mimi ni mama yake.
Bro, kuna kitu hapa nataka tuelewane.
Kwani mimi ni mwenda wazimu naweza ua mtoto?
Sawa.
Mtoto wangu?
Ni hakuna mwenye amesema umeua.
Si vile unaongea ni kama unarudi kwa upande wa Mary.
Uh-uh. Bro, mimi kitu yenye naongea hapa ni kitu simple bro. Nimekuuliza yeye kama mama, kwa nini hukumwambia? Sijasema wewe ulimuua.
Mbona sikuambiwa?
Accident wanga zina happen, but kwa nini usiambie mamake?
Alikuwa majuu na alikuwa kwa job, alikuwa kwa kazi, alikuwa kwa job.
Kazi ndo muhimu kuliko mtoto wangu.
So we siku zingine huku unaongea naye?
Si ningejua alikuwa ananiongelesha na hakuna siku ashaniambia kitu kama hiyo. Mtoto wangu aje uniambie. Na mimi ndo mama yake.
Hey bro, hata kama nasemanga niko na roho ngumu, lakini what? Mamake ana nini, mtoto amekufa hujaambia mamake,
Babe,
Basi
but mamake wanga unaongea na yeye akikutumia do.
nilikuwa natuma school fees, ilikuwa inalipiwa nani? Yeah. Hizo vitu zote ulikuwa unaniambia ni za mtoto. Nani alikuwa anapewa kama mtoto wangu hayuko?
ningekuzuia ungeniuliza. Singekuzuia kutuma pesa ya school fee. Singekuzuia.
Gidi, hebu sikia huyu mwanaume kitu ananiambia shwari.
Bro. So umekuwa uki blackmail na mtoto mwenye hayuko.
Imagine.
Sio hivyo, nilikuwa nataka tu amalize job, alafu akirudi Desemba ndio nimwambie tuone vile hii kitu inaweza.
Oh, hiyo na hapo. Hata ni heri ungemwambia tu hiyo story iishe. Umwambie babe iko hivi na hivi, kuna accident imehappen, imefanyika. Mtoto amepass. Kuliko kwanza sasa unanyamaa sasa time yenye anakuja ndio unakuja kumwambia vitu kama hizo bro. Sasa jiweke kwa hiyo kiatu. Ikuwe sasa wewe tuirudishe sasa ikuwe opposite. Ikuwe sasa wewe ndio ulikuwa majuu, yeye ndiye alikuwa Kenya. Mtoto wako apass. Venye tu ni umesema venye ili happen. Hatujasema wewe ndio ulimuua, ilikuwa accident. Umekuja hiyo nini exactly tu yenye imehappen na hajakwambia. Alafu ukuje ufike Kenya, ukuje uambiwe kitu kama hiyo.
Gidi, sijakataa, sijakataa, ni makosa ndiyo.
Nataka ujiweke kwa hiyo kiatu bro. Nataka ujiweke kwa hiyo kiatu. Alafu hujaambiwa na bado unatuma school fees.
Kila kitu anaitisha, kila simu akipiga anaitisha vitu za mtoto. Mi najua mtoto ako sawa.
Yaani unakulia mtu mwenye
Unajua Gidi, sasa umebadilisha hii kitu mbaya, na huu ni bebu wangu, tumeshakuwa na yeye for
Hapana.
Mia kwani si
6 years.
Hapana.
For 6 years.
hiyo hata hai make sense kabisa kwa sababu huwezi niambia anything aje.
Ni kama
Hiyo hapana bro. Hapo nayo hatu
babe, babe. Si tulikutana we sisi wawili.
Kwa nini hukuniambia mtoto wangu alikufa? Mbona hukuniambia? Ama kuna hidden agenda iko hapo ndani? Mbona sikuambiwa? Eh? Mbona sikuambiwa?
So kubali tu tuende tutengeneze hii kitu sisi wawili.
Sasa mtengeneze nini bro? Next time unajua kuna mesi zingine kuzitengeneza ni ngumu.
Tunatengeneza nini? Tunatengeneza nini sahii? Unajua sahii hata sitaki kitu yoyote na wewe sahii. Huwezi niambia project zenye ulikuwa unaniambia sijui ziko ama haziko.
Mtoto wangu ndio huyo unakuja kunipea breaking news unaniambia alikufa.
Sasa time yenye unasema unataka mfix mambo, unataka mfix aje bro?
To fix nini?
Hata mazishi bro, mtoto si ng'ombe ati utasema ng'ombe ni ya mtu mwenye ako majuu, wacha ni kama imekufa either mkule ama mtupe. Akikuja mtamwambia ng'ombe imefanya hivi na hivi na hivi. Huyu ni mtoto bro. Nimekwambia nataka ujiweke kwa hiyo kiatu, wewe ndio ulikuwa majuu. Umepiga kazi kwa hiyo miaka 6 na umekuja Kenya. Alafu unakuja kuambiwa babe iko hivi na hivi na hivi, mtoto wako alikufa.
Brother, ajali haina kinga. Pia mimi nasikia uchungu, nasikia uchungu.
Hatujakataa. Bro, hatujakataa, haina kinga na haijawahi kuwa na kinga. Kwa nini hukusema? Mimi nimekwambia bro, nataka tu ujiweke kwa hiyo kiatu. Wewe ndio umekuwa majuu, umekuwa ukitumia bibi yako pesa. Sawa? Umekuja Kenya, mtoto wako alikufa, hajai kuambia. Sawa? Umekuwa ukituma mpaka school fees, ukiambiwa mambo na school fees kila mwaka, nini, kila term, kila term, kila term. Alafu unakuja kumwambia mtoto wake alikufa. Hukusema kwao, hukumwambia mamake alikufa bado huku nini, hakuna mtu wa kwao mwenye anajua chochote, wewe ndio unajua peke yako. Alafu sasa unasema unataka muelewane. Ni hapo. Nataka ujiweke kwa kiatu yake saa hii bro. Nataka ujiweke kwa kiatu yake. Sasa ni wewe amekwambia mtoto alipasi. Hakukuambia ni mtoto wako.
Sasa Gidi, nikuulize kitu.
Uliza.
Wewe tangu uzaliwe hujawahi fanya makosa?
Bro, makosa ni mingi yenye wanga inafanyika bro.
Alafu na hakuna mtu wenye hujawahi ekelea makosa? Juu naona kama sasa unaniekelea makosa na makosa si yangu.
Makosa ni yako kwa sababu mbona hukuniambia?
Unajua hapa makosa inaingilia wapi?
Ndio, ndio.
Makosa si ya ati mtoto alipasi. Sawa? Makosa yako ni kwa nini hukuambia bibi yako? Kwa nini hukuambia mamake mtoto imefanyika? Kwani si hata watu wanakuanga na majuu hata na mtu anaambiwa kuna mtu amepasi na anajipanga anakuja. Tena huyu ni mamake, si ati hatuongelei mambo na anti yake, huyu ni mamake bro. Huyu ni mamake. Huyu si anti yake.
Bro, kenye nilijaribu kuzuia ili asiache job, amalize tu masiku zake akuje.
Sasa nikuulize, unalinganisha mtoto na mambo na job bro?
Unalinganisha job na mtoto wangu.
Sio job angeomba ruhusa apewe nini, aambiwe sawa, kimbia enda nini uzike mtoto rudi.
Yeah. Urudi.
Huko hakuna ruhusa. Huko yeye ndiye aliniambia, yeye aliniambia lazima amalize tu afike tu Desemba.
Yeye alikwambia hakuna ruhusa? Bro, kuna vitu, yeye si mfungwa, sawa?
Hata kukuja kwake hii sikuwa najua anaweza kuja.
Bro, sikiza.
Mimi nilikuwa najua anakuja Desemba.
Huko yeye si mfungwa, hakuwa mfungwa. Ati ndio utasema ukiwa umefungwa huwezi pewa nafasi ukuje kuona mtoto ama ukuje kuona familia.
Kuna vitu haziwezi epukika kama kifo ya mtoto wako. Ningepewa ruhusa na nikuje nizike mtoto wangu.
Mpaka mkaenda mazishi, hukumwambia bado, umetulia tu.
Na the audacity bado ananiitisha pesa ya mtoi na kila kitu na ananiambia tu mtoto ako sawa kila siku.
Hey bro, tukiongea ile ki wanaume hapo nayo hapana. Hata kama unasema sijui ni kama tunakuwekelea, lakini hapo bado. Hapo nayo ulikosea bro. Aje mtoto anakufa unakataa kusema aje? Mimi nimekuambia tu nini, sasa nataka ukae chini ufikirie. Wewe ndio umekuja ndio umeambiwa hiyo story. Ati mtoto wako alipass na hukuambiwa. Hata kama ulikuwa nchi gani. Ni mtu ni boss mgani huyo unafanyia kazi mwenye aweze kukusikiza sababu ya mtoto wako? Kwani saa hii amekuja aje?
Na tena Gidi, si nimekuja before hata time yangu haijafika, si ningekuja tu hivyo.
Bro, mtoto wako anakufa, bibi yako hajui, mamake hajui.
Bro, mimi sikuwa mtoto.
Kuna kitu moja hapa uelewe bro. Hakuna mtu mwenye amesema uliua mtoto. Sawa?
Mimi sikuwa mtoto.
Hakuna mwenye anakuwekelea anasema uliua mtoto, sawa? Swali ni je, kwa nini hukuambia mamake mtoto amekufa?
Unataka kuniambia hiyo miaka yote amekaa huko nje, hujai kuwa mgonjwa umwambie saa hii usifeel poa? Akutumie doo za kwenda hosi.
Nimeshamwambia mara mingi. Hata mtoto, hata wakati mtoto ni mgonjwa nilikuwa namwambia.
Aya, sasa Sasa bro, ala lakini ai bro, wewe ni mnyama. Unatumia school fees ya mtoto mwenye amekufa. Ukimwambia mtoto wako shule. Ai, mazee vitu kwa ground zinakuanga different. Hiyo nayo tuelewane hiyo. Vitu kwa ground zinakuanga different. Ah, bro, hapana. So mtoto alizikwa wapi?